Hakuna timu hata moja ambayo wapo tayari kuona jasho lao linatiririka bure bure tu, na timu ya Kipanga ambao ni wawakilishi wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa visiwa vya Zanzibar, na timu ya KMKM wao walikuwa wawakilishi kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, lakini mambo ndivyo hivyo tena. Asubuhi tu katika hatua ya awali wamesha aga mashindano basi, lakini hiki ni kikosi kwa upande wa timu ya Kipanga, kikosi kwa upande wa timu ya KMKM namwona Hafidh Mohamed Ali Isaka Said, benchi la ufundi namwona Ame Msimu ambaye ni assistant coach kwa msimu huu. Basi mwamuzi wa kati ameshapiga kipenga. Abdullah Suleiman Kombo mido kubwa ameshaweka ndani ile. Upande wa pili Kasim tuliza mali chop kwake mlinda mlango amekuwa mpira salama Maunyaka. Mbavu ya kushoto kwa timu ya KMKM Hassan Chuma jezi mara shindana ile pale katika nafasi nzuri. Kheri Makame Jecha ni Yasin Mgaza huyu. Yasin Mgaza anakwenda kuiendeleza kazi ambayo ameiendeleza na kazi ambayo ameizoea pia. Angalia mpira ule, uzembe pia wa walinzi wakati kona inapigwa uliwapita wote kama upepo, kamkuta mpira Yasin Mgaza, ikawa kazi rahisi tu, kaweka mpira kwenye kimia. Kokoi ataweka wapi? Upande wa pili kwake Yasin Mgaza, meshaotea. Neva Adelin Kaboma mautanguliza mpira, Hassan Chuma amekaa imara, maisha ndani. Mwamuzi ameshindwa kufunika, alikuwa tayari ameshaonawa mpira ule pale. Apiga mpira kwa Neva Adelin Kaboma. Haya, ameitangulizia mpira ule pale Kaboma ndani ya 18 amezuia, mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Humud Badr Bali anaipa faida timu ya Kipanga, alifungua mwendo kweli kweli, akaenda kuzuiliwa na Humud Badr Bali. Ibrahim Musa 1 2 3. Ibrahim Musa panchi mlinda mlango. Mlinda mlango amefanyiwa madhambi. Wataalamu wa afya wameitwa kuja kumgagua. Angalia mpira ule pale, mlinda mlango ametendewa madhambi, amekosa mkwaju wa penalty. Ibrahim Musa Rashid, ilikuwa ni nafasi nzuri ya kuweza kurekebisha. Mashabiki nao wapo katika majukwaa na angalia angalia. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga complete pass, lakini flexibility yake nzuri. Hayasin kwenda nje mpira. Naondoka ondoka nao mpira, atafanya nini? Inapigwa finishing pass kwake Abrahman Othman Chinga na Oseti Chinga ikapasi Yasin. Yasin Mgaza, huyu ni mwamba kweli kweli, ni adui wa magolikipa kweli kweli, mtu chuma, ukimsetia tu basi yeye anakupa tabasamu tahanusi. Hivi ndio vitu ambavyo anavyohitaji. Angalia pasi ile ya Abdurahman Othman Chinga, kaweka vizuri Yasin Mgaza kaweka kwenye kimia, mbavu
Kwa upande wa KMKM inafungwa na
za mlinda mlango zimeshindwa kunyoka.
alivalia jezi nambari 9 dakika 45 ya mchezo dakika 3 akifunga kabla ya.
2-0, mabao yote mawili ameyafunga Yasin Mgaza. Na Dakika 45 za kwanza. Na angalia saa yake na ameshapiga kipenga kuashiria kuanza kwa nusu hii ya pili. Mtu kweli kweli. Namkumbuka pia Twaha Mohamed ambaye alikuwa kiungo nambari 8. Pigwa pole pale. Salum Akida Bauno anakwenda kukandamiza mwiba wa tatu. Alikiwa mpira akaunganisha, mlinda mlango akabaki ku shangaa shangaa. Angalia mpira ule, aliweka mpira mzuri Hafidh Kokoi, ukamkuta Salum Akida, mlinda mlango akadaka panzi. 3-0 KMKM 3 Kipanga 0 ya kule Tabora. Ibrahim Musa, mabadiliko anafanyika, anatoka Ibrahim Musa, nilikuwa namsimulia, nafasi yake inachukuliwa na Faisal Riambi, lakini pia Abdullah Suleiman Mido Kubwa anakwenda nje, ambaye nafasi yake ameichukua Daud Chinga. Maiseti mali ile pale, Yasin Mgaza, Mgaza hat-trick ya kwanza kwa Yasin Mgaza, alipeleka shuti limenyoka kama mkuki. Umekuwa mchungu kwa mlinda mlango. Bao la 4 kwa timu ya KMKM, lakini Kipanga 0. Kona. Faisal Riambi Lucas ajaribu kukunjuka, mabadiliko yanafanyika, anakwenda nje Salum Akida, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Nasr Ali Omar, lakini pia Hassan Chum Abdallah anakwenda nje. Kwa hiyo ametoka Salum Akida na Hassan Chum. Matema mate, pigwa mpira ule pale ndani, bado nafasi ile, Ahmed pangua mlinda mlango, onyesha ishara machera, mashabiki nao wako juu. KMKM natoka Eliasa, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Salum Musa. Meingizwa ndani, Majaro ale pale, gongwa kichwa. Faisal Riambi, Faisal melazimisha ndani, Kasim Alhmud Badru, Sudi Mlindwa, Kheri wanapiga pasi wanavyotaka wao, taratibu taratibu. Ishaka Said, Sudi Mlindwa amepewa tena Ishaka Said, tolewa pasi Hamid Gaucho katikati, Ezra ameingia, lakini Rajabu na aliingia kiume. Na dakika 90 za mchezo zimemalizwa hapa katika uwanja wa Amani na Ramadhan Kesi Ramadhan zimekamilika, huku ushindi mnono kabisa kwa msimu huu kwa timu ya KMKM.
Dakika 90 zinakamilika na mchezo nambari.